Kwa majina ninaitwa Peter Beda Soka, ni mkazi wa Daraja Mbili. Ilikuwa ni siku ya tarehe 19 nikiwa nimetoka kwenye mihangaiko yangu usiku majira ya saa 4 kuelekea saa 5. Nimetoka mjini katikati pale nikachukua pikipiki nikamwambia tuende nyumbani kwangu, akaniambia sawa, akaniambia bei, nikamtajia bei. Basi mimi nikapanda pikipiki nikawa nakuja nyumbani. Cha kushangaza, badala apitie maeneo ya Fire tushikie hapa Breweries, yeye akaunganisha kwenda kupitia Impala. Then tukawa tunashuka kufika maeneo ya Mizani hapo katikati, nikaona pikipiki mbili zinakuja nyuma yetu. Jamaa akawa amestopisha ile pikipiki akasema imesha mafuta, mimi kitendo cha kushuka, wale wengine wakawa wamepaki mbele yangu na mwingine nyuma yangu, wakatuvamia, wakanivamia wote wakiwa wanne, jumla na Wakongo walikuwa ni watano. Kwa hiyo wakaanza kupambana mimi, wakanisukuma mtaroni, wakanichukulia simu na fedha nilikuwa nayo hivyo. Kiukweli nilikuwa napambana nao kwa sababu niliona kupambana nao kwa sababu walikuwa wameshashika simu yangu, lakini nilichofanya mimi nikazidi kuwakamata nao, lakini wakachomoa mapanga hao wengine, wakasema tumuue kabisa. Tunasema tumuue kabisa kabisa, niacheze zile simu, lakini pia wakawa wamenisukuma nikadondokea mtaroni, ndo nikawa nimepata majeraha hapa usoni, hapa kichwani na huku na ulimi nikawa nimeng'ata baada ya kudumbukia kwa kichwa katika huu mtaro wa hapo juu. Nilipiga kelele lakini sikupata msaada wote, ndio vitu kama hivyo. Mazingira yetu sasa hivi ni tuje kuongelea tu vijana, mambo ni hapo, tuje kwenye issue za ajira, lakini pia vijana wengi wamekuwa si waaminifu. Vijana unakuta wanakuwa na tamaa vitu vidogo vidogo, lakini mimi ninachoona tu sana sana ni changamoto ya kimaisha, sababu mtu hawezi kufuata tu akakufollow na akakuatake akachukua kitu chako kama alikuwa na kitu cha kufanya cha maana, au kama ni mtu ambaye alikuwa ana misha zake za hapa mjini. Kiukweli kwa mtu ambaye unatembea barabarani huwezi ukadoubt chochote, sababu ile barabara ni kubwa, inashusha magari mengi, lakini kwa majira yale ile barabara haishushi magari mengi. Lakini kiukweli kwa mimi binafsi niliingia hofu, mimi mwenyewe binafsi kabla hata sijapata tukio lolote. Kwa hiyo niliingia hofu, mwisho wa siku jamaa alipozimika, alipozima pikipiki tu nikajua hapo kumekucha. Sasa nilikuwa sina cha kujisikia, kwa sababu watu wakishakuwa ni watu watano kwa mtu mmoja, nadhani huwezi kuwakabili hivyo. Na watu walikuwa na silaha, mimi sina silaha, lakini pia kumbuka nimetoka kwenye mihangaiko yangu, sina hiki wala kile. Hivyo tu bwana mtangazaji. Tumekuwa kuna process inaendelea, yani kuna namna wanapitaga hapa viongozi, tunachangisha hela ya ulinzi. Kwa mwezi ni shilingi 2000. Nitanipa nipe ni receipt pale, ni receipt. Tunatoa shilingi 2000 kwa mwezi kwa ajili ya ulinzi, lakini bado matukio yanaendelea. Kwa hiyo sijui cha kufanya, kwa sababu pia unajua ulinzi ni sisi wenyewe. Ulinzi ni sisi wenyewe. Ulinzi ni sisi wenyewe. Kwa hiyo risiti ni kama hiyo hapo, unaona kila mwezi napay shilingi 2000 mpaka 1000 inategemea. Lakini utasikia tu tukio mara duka limevunjwa. Sasa nashindwa kuelewa kama unaweza kulipa hela ya ulinzi, lakini vitu kama hivyo vinatokea. Kiukweli mimi sio kwamba nasikia matukio, lakini mimi sio mchelewaji wa nyumbani mara nyingi. Mimi ni mtu ambaye niko nyumbani mara mapema na kuwa na familia yangu, lakini matukio nasikia. Uongozi wa mtaa wa Daraja Mbili niwaambie tu kwamba sisi ni wananchi wao, tumewachagua sisi kwa kura zetu, lakini pia tuliwapa dhamana pia ya kuangalia vitu vingi ndani ya mtaa, ikiwemo ndani yake ulinzi pia. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa namna ndogo tu kwamba hebu tuweke mkakati mzuri kwa habari ya ulinzi. Hata kama ni mabodaboda, hii line pia ni kwa vituo vya bodaboda vyote, kwamba huo kuna usajili. Lakini pia niwaombe Watanzania pia wengine wachukue bodaboda ambazo kwenye vituo. Yeah. Asante sana.